Taarifa zilizotufikia hivi punde kuhusiana na ile taarifa ambayo ilikuwa imejiri majira ya mchana mchana hivi kuhusiana na uongozi wa klabu ya Simba, ndugu Muharami Said Mohamed maarufu kama Shilton, kuhusiana na ukamatwaji wa dawa za kulevya, ambaye huyo alikuwa ni kocha wa magolikipa katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club. Lakini baada ya muda kidogo kupita, uongozi wa klabu ya Simba waliweza kukaa chini na kutoa taarifa kuhusiana na taarifa hiyo kuhusiana na huyo ndugu Muharami Saidi Mohamed kwamba amekamatwa na jeshi la polisi kwa makosa ya utumiaji wa madawa kulevya ama amekamatwa na madawa ya kulevya. Ni nukuu kile ambacho kilichoandikwa kwenye kurasa ya Instagram kwenye page ya klabu ya Simba. Uongozi wa klabu ya Simba unaujulisha umma kuwa ndugu Muharami Saidi Mohamed maarufu kama Shilton hakuwa mwajiliwa wa klabu yetu. Simba ilimuomba na kukubaliana ndugu Muharami kuwanoa makipa wetu kwa muda kwa mwezi mmoja, wakati huo klabu ikiendelea kutafuta kocha wa magolikipa. Kwa mantiki hiyo, klabu haihusiki na tuhuma zinazomkabili kocha huyo ndugu Muharami Saidi Mohamed kwa kosa ambalo lililomtokea kuhusiana na madawa ya kulevya. Uongozi wa Simba unawaomba mashabiki na klabu hiyo kuwa na utulivu, kwani hakuna athari yoyote kwa klabu kutokana na kadhia iliyomkumba kocha huyo. Na ukumbuke siku za hivi karibuni wa mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama pia walikuwa na maneno ya sintofahamu kuhusiana na kumuhitaji kocha wa magolikipa, kuhusiana na kocha wa training trainer ambaye ni kiongozi wa viungo kwenye klabu ya Simba, lakini mpaka hivi sasa uongozi wa Simba bado haujatoa ile taarifa iliyokuwa imekamilika ni kuhusiana na wanachama vile ambavyo walivyokuwa wanahitaji. Sasa uongozi ndo kama hivyo umeweza kutoa taarifa kuhusiana na kesi inayomkabili ndugu Muharram Muhammad Saidi kuhusiana na madawa ya kulevya, tuhuma hiyo ambayo yeye ikiwa ina mkabili. Uongozi wa klabu ya Simba umeweza kutoa ni kuhusiana na hiyo kadhia iliyotokea hii leo, kwamba wanaombwa mashabiki na wanachama kwamba waweke utulivu, kwamba hiyo kadhia iliyojiri siku hii ya leo ni haihusiani kabisa, isiwatoe kwenye ramani, waendelee kufocus na kuipenda klabu yao ya Simba na waendelee kuishabikia na waendelee kuipambania kwa hali na mali. Na ukumbuke kwamba siku ya kesho tarehe 16 Novemba Simba ataingia dimbani kucheza na Namungo kutoka kule Lindi, na mchezo huo utaenda kumwamulu kwamba Simba ni klabu ambayo mpaka hivi sasa inavyosemekana kwamba kukosekana kwa kiungo mshambuliaji Chota Clatous Chama, kwamba Simba inashindwa kupata matokeo ya kinia zaidi, kwa maana kwamba klabu ya Simba matokeo yake ni kama vile wanashinda goli moja. Na ukumbuke kwamba mchezo uliopita dhidi ya Ihefu, mashabiki wa Simba waliweza kulalamika na waliweza kupaza sauti zao kusema kwamba tumeweza kupata ushindi mwembamba sana, goli moja sio kwa kiwango cha wachezaji wa klabu ya Simba. Kwa hiyo kukosekana kwa Chota Clatous Chama huenda ikawa ni sababu kubwa sana Simba kuto kutengeneza nafasi za kuweza kupata matokeo au kuweza kupata magoli ya zaidi na zaidi. Kocha Juma Mgunda Ramadhan naye pia akiwa ameliweka hilo bayana na kusema kwamba Simba tuliweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini baadhi ya nafasi hizo hazikuweza kufua dafu. Ndio nafasi moja tu aliyoweza kuipata Pape Ousmane Sakho, na mwisho wa siku Simba ameweza kuiandikia goli moja, na mpaka dakika 90 za mchezo kumalizika, Simba ikiwa imejiweza kujikusanyia pointi tatu ama alama tatu. Na Juma Mgunda Ramadhan amesema kwamba goli ambalo aliloshinda Pape Ousmane Sakho ni goli ambalo ni la uwezo wake binafsi, si kana kwamba kulikuwa na uwezekano wa kupata ile nafasi, lakini tu uwezo wake binafsi nani.
Pape Ousmane Sakho, ndipo mwisho wa siku aliweza kuipatia goli moja klabu yake ya Simba, na mwisho wa siku Simba kuweza kupata alama tatu na kuendelea katika mtanange huo. Na Juma Mgunda amemaliza na kusema kwamba mchezo utakaofuata ni mchezo wa Namungo, ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, ni mchezo ambao utakuwa ni wa mbinu zaidi, na husiana na kocha mkuu anayekifundisha hiko kikosi cha Namungo Janza ni miongoni mwa makocha ambao ni wazuri, na ukumbuke kwamba kocha wa Namungo ndiye kocha ambaye hivi sasa anakinoa kikosi cha timu ya taifa ya Taifa Stars hapa Tanzania. Kwa hiyo Juma Mgunda amemaliza na kusema kwamba mchezo wa Namungo sio mchezo wa kubeza, sio mchezo ambao tutakaoenda kucheza uwanjani, ni mchezo ambao ni rahisi, ni mchezo mgumu, na kwa sababu tumejiandaa vizuri na wachezaji wetu wako vizuri, basi nina imani tunaweza tukapata matokeo kwa namna moja ama nyingine. Baadhi ya nyota ambao Simba wataenda kuwakosa kutokana na majeruhi ambayo yanayowakabili ni baadhi ya wachezaji hao, Peter Banda, na ukumbuke kwamba Peter Banda aliweza kuumia mchezo wa Singida Big Star kule mkoani Singida. Katika mchezo ule Peter Banda hakuweza kuendelea na mwisho wa siku akatoka nje na kuupisha mchezaji mwingine aendelee kukaimu nafasi yake. Mchezaji mwingine ambaye atakayekosa mchezo huo wa Namungo Israeli Patrick Mwenda naye pia hatakuwepo katika kikosi hiko, na bila kumsahau Jimson Mwanuke naye pia hatakuwepo katika kikosi hiko. Chota Clatous Chama naye pia hatakuwepo katika kikosi hiko kwa sababu ya adhabu ambayo iliyokuwa ikimkabili kufungiwa michezo mitatu, na ukumbuke kwamba mchezo wa kesho ndio utakuwa mchezo wa tatu kumalizika kwa ile adhabu ambayo Chota Clatous Chama iliyokuwa ikimkabili. Kwa hiyo baadhi ya nyota ambao Simba wataenda kwa kosa ni baadhi ya nyota hao. Mohamed Ouattara naye pia amesharudi kwenye kikosi hiko, na mpaka hivi sasa taarifa zinavyosemekana kwamba ni mchezaji ambaye anajirudi mdogo mdogo, anafanya mazoezi ya madogo madogo, lakini mwisho wa siku mpaka pale ambapo atakapokuwa amekidhi, ameweza kutoa kiwango kizuri katika kiwanja cha mazoezi, ndipo mwisho wa siku ataingia dimbani ama kucheza na wenzie. Na hukumbuke kwamba Ouattara ni miongoni mwa mabeki ambao waliosajiliwa katika klabu ya Simba ni kuja kukinoa kikosi hiko ama kuipa support kwa namna moja ama nyingine. Ni beki ambaye ni mzuri, ni beki ambaye aliyesajiliwa kwa lengo la kuja kuchukua nafasi ya Joash Onyango Ochieng, lakini mpaka hivi sasa Joash Onyango Ochieng lakini anaendelea yeye kukomaa katika namba hiyo. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wao walipendezwa sana ile combination ya Inonga Baka pamoja na Mohamed Ouattara, lakini imeenda tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakitarajia au vile ambavyo watu walivyokuwa wakipenda. Ile combination ya Ouattara na pamoja na Inonga ni miongoni mwa combination ambazo ni nzuri, lakini kuna baadhi ya mashabiki hao hao wa Simba wamesema kwamba Mohamed Ouattara ni miongoni mwa mabeki ambao ni mzito. Hata ile ukumbuke ile mechi ya Ngao ya Jamii waliokutana na Young African katika uwanja Benjamin William Mkapa, lile goli ambalo alifunga Fiston Kalala Mayele, lakini wanasema kwamba ni uzito wa Mohamed Ouattara, lakini kama angekuwa ni mwepesi basi nina imani kwamba Mayele asingeweza kushinda siku ile. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki wa Simba bado hawajamwamini Mohamed Ouattara, bado matumaini yao yapo kwa Joash Ochieng Onyango. Hiyo ndo taarifa ya sports hii leo. Mimi ni mpekuzi.com, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka tu subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ ili kuwa wa kwanza kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja tu, kusogeza habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Chao.